Haya ni maombi yatakayokusaidia kutunza wokovu uliopewa kwa neema. Wokovu hubadilisha maisha ya mtu kuwa ya baraka. Tafadhali usiache kuomba na mimi maombi haya, ewe mtu wa Mungu, ili Mungu aweze kukupa nguvu za kuzidi kuishi katika maisha ya wokovu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hakika maisha yako hayatabaki kama ulivyokuwa, utaenda kuwa mtu wa baraka uliyebarikiwa zaidi katika maisha yako. Tafadhali omba na mimi maombi haya. Ee Bwana Yesu Kristo, Mungu uliye hai, Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, Mungu muumba mbingu na nchi, ninashukuru kwa yote uliotenda maishani mwangu. Asante Yesu kwa kubadilisha maisha yangu. Nilikuwa sifai kwa sababu ya dhambi na uchafu wa dunia hii. Umeyabadilisha maisha yangu, nimekuwa mwanao. Umeyatengeneza maisha yangu, sasa ninaitwa mbarikiwa. Unanilinda dhidi ya magonjwa na laana za kila namna. Sasa umenipa uhai, ninaishi kwa pumzi yako. Hata hizi mali nilizonazo ni kwa neema katika wokovu huu. Hivyo Bwana Yesu, sina cha kukulipa zaidi ya kukupa maisha yangu uyaongoze, na nitembee na niishi katika wewe Yesu. Ninaomba unilishe na kunipa Roho wako Mtakatifu ili anipe nguvu za kutembea katika wokovu huu katika maisha yangu yote, sawasawa na neno lako katika Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8 kusema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na hata katika Uyahudi wote na Samaria na hata miisho ya nchi. Ee Bwana Yesu, najua siwezi kuishi bila wewe Yesu, kwani wewe hunipa ulinzi wako, amani na furaha bila malipo. Ninaomba unilinde zaidi, niishi katika uwepo wako zaidi na zaidi, pasipo na nguvu yoyote ya kunitoa katika wewe Yesu. Ewe Yesu, nina kiu ya kukaa kwako milele. Nilifahamu neno lako, nilitunze na nizitunze sheria zako na niishi maisha matakatifu. Ewe Yesu, kaa nami siku zote za maisha yangu. Naomba kaa nami Bwana wangu Yesu Kristo. Nilishe na nishibishe neno lako. Ninakushukuru Yesu. Yote haya ninaomba ni kupitia Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen.